Boma anauza gorogoro mbili, aenda kununua mkate watoto wakule. Wakikosa maziwa kwa boma, mama anauza gorogoro ingine mbili anunue maziwa. Na hiyo wakiuza gorogoro moja ya mahindi pengine inauzwa shilingi 30. Alafu akishauzia kama ni British, ako na gorogoro ingine kubwa amekata ameongeza. Unafikiria anachota gorogoro moja, kumbe ni gorogoro mbili. Alafu akipima anaweka mkono juu, anaenda anakupetia shilingi 30. Anaenda kuweka kwa store yake. Wakati ya njaa ikifika, anachomoa gorogoro ingine ndogo, amekata, amepunguza. Anatembea nayo kwa barabara. Ukimuuzia hiyo, akununua hiyo gorogoro moja, watoto hawashibi, na hiyo gorogoro anakuuzia shilingi 200, ile yenye alinunua shilingi 30. Mimi nikiwa gavana ya Bungoma nitaweka pesa ya kutosha wale wananchi ambao wanataka kuuza mahindi yao ili waikimu mahitaji kidogo yao nyumbani. Kama wanauza shilingi 30 gorogoro moja, mimi nitachukua ile shilingi 30 niwapatie, wanipatie mahindi yao niwawekee. Wakati wa njaa ikifika, British akiuza 200, mimi nauzia yule mwenye aliniuzia shilingi 30, achukue aende akule watoto nyumbani, watoto wasilale njaa. Tena mimi nimesema nikiwa gavana ya Bungoma, wale wamama ndio wanalinda sisi. Wamama hawa ndio wenye kuzaa sisi. Wamama hawa akili yao ni nyingi kuliko yetu sisi wanaume. Ndio kwa sababu hata ukioa bibi, oa tu bibi moja. Ukioa saa hii nikipatia baba mwenye ako hapa, nikimpatia shilingi 200 aende kwa kinyozi anyoe. Kama ni mzee, atatafuta kwanza ile kinyozi iko na msichana mnono mwenye ukinyoa anakuosha kichwa na maji moto. Hata kama nyumbani watoto wamelala njaa. Lakini nikipatia mama shilingi 200, nimwambie aende kwa salon atengeneze nywele. Mama akijua nyumbani watoto wamelala njaa, hakuna chakula, atachukua stocking afunge nywele ile yenye imeharibika watu wasione, anunue chakula watoto wakule. Hawa namna gani? Mkienda safari, mkienda ugeni mahali, baba anakula chakula mpaka anaomba supu, mpaka anaomba nyingine. Hata akijua wamelala njaa, anakuja na chakula ambeba kwa tumbo. Lakini mama akienda ugeni akule chakula mpaka ingine baki, akijua watoto nyumbani wamelala njaa, anachukua kitambaa anaweka mandazi apelekea watoto wakule. Na ukikula mandazi ambayo mama yako amebebea kwa kitambaa, hata kama hiyo kitambaa haijaoshwa, tumbo haiwezi kukuuma. Si mnajua hiyo maneno? Sasa kwa sababu ya ile upendo, mimi nimesema wamama wote wale ambao watakuwa wajawazito, ukiconfirm tu mimba imekamata, sasa wewe unakuwa mali yangu kama gavana wenu. Mimi ndio mwenye kukushughulikia matibabu, mimi ndio mwenye kuenda kliniki, mimi ndio mwenye kukulipia mpaka vile utakaa hospitali. Ukujifungua unajifungua bure. Baada ya kujifungua bure tena bado nitaendelea kukulipia gharama ya clinic ukienda wewe pamoja na mtoto miezi 6, tuhakikishe ugonjwa haijarudi kwa tumbo na mtoto anaanza kula chakula, ndio tukuachilie urudi kwa bwana yako. Akitaka kupea mimba nyingine, hiyo ni sawa sawa. Tumeelewana? Tena mimi nimesema kwa hii ambayo serikali ya kaunti ya Bungoma saa hii inafanya kwa kupatia watoto wa shule wale wa nasari uji kwa shule, ule mpango nitaubadilisha, nirudishe maziwa kama ile ya Nyayo yenye tulikuwa tunakunywa zamani. Mtakuwa mnakunywa, watoto watakuwa wanakunywa maziwa kuanzia nasari mpaka grade 8 mara mbili kwa wiki. Na si tu wanafunzi peke yao, sio tu wanafunzi peke yao, tutaongeza wamama wajawazito na wamama wenye watoto wenye wako chini ya miezi 6. Tumeelewana? Na tena mimi, unajua wakati mwingine mama anakuwa na mtoto kwa tumbo na mama hapati chakula ambayo ni mzuri, ambayo inafanya mtoto akuwe na afya mzuri.
Mimi nimesema nikiwa gavana ya Bungoma, tutaleta supplements kwa hospitali ambaye itapewa wamama wajawazito, ndio watoto wakizaliwa wakuwe na afya, wakiwa wakubwa wanakuwa na mwili kama hii ya mattress hii. Tumeelewana? Kimilili hoye! Kimilili hoye! Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tena mimi nimesema nikiwa gavana ya Bungoma, kila sub county itakuwa na mashini zao za kutengeneza barabara. Kama ni Tongaren watakuwa na mashini yao ya kuunda barabara, ndio wewe usikwame kama unaenda kwako nyumbani. That is exactly what we will do so that we can change this Bungoma, ndio Bungoma ikuwe ya sawa sawa. Tena nimeambia watu wa Bungoma kwamba mimi nikiwa gavana yao, vile nilikuwa mjumbe wa Kimilili hapa, nikasema siwezi ishi kwa ghorofa, lakini baba na mama na watoto wanakaa kwa nyumba ya nyasi ambaye inafuja. Nyumba ikinyesha usiku wanasimama wanakaa kwa kona. Nyumba ikinyesha mchana wanapeleka watoto kwa jirani ndio watoto wasinyeshewe. Mimi nimesema nikiwa gavana ya Bungoma, kazi yangu ya pili itakuwa ni kupiga marufuku manyumba yote ya nyasi hapa Bungoma na kuhakikisha ya kwamba hakuna mwenye atalala kwa gunia yenye imewekwa nyasi kama mattress. Tutapea kila nyumba mattress ya kutosha. Yale magunia ambaye inawekwa manguo ya zamani, ambaye inawekwa majani ya ndizi, inafanya watu wanauma na migongo, hiyo tutaipiga marufuku iondoke hapo kabisa. Ama namna gani? Mtanichagua kama gavana yenu? Nikuwe gavana ya Bungoma? Nione wale chagua gavana ya Bungoma. Sasa juzi wakati nimekuwa naangalia mitandao, nikaona rafiki yangu yule ambaye tulipambana na yeye kwa hii kiti ya mjumbe ya Kimilili zamani, anaitwa Brian Kayemba, anatoka huko Chebukwabi. Mimi nilisikia akatembea, akatafuta wafuasi wake, akakuja huko Kibingei, akaenda kila pahali ati amefanya public participation. Alafu akaniambia ati nyinyi mmekataa chama yangu ya UDA. Nyinyi mlimwambia ama yeye mwenyewe alijiambia? Yeye mwenyewe alijiambia? Yeye mwenyewe alijiambia? Sasa nataka munisaidie. Mtu yeyote ambaye amekataa kutembea na mimi anisaidie ndoto yangu ya kuwa gavana aitimize. Mwaka ujaye ikifika, kama kuna kura anatafuta, hata akitafuta kuwa chairman ya ile kamati ya kusimamia mazishi, msipatie yeye. Ama namna gani? Msipatie yeye. Kweli sio? Na nimegundua siku hizi omundu niyo yeta niyo kuyukakho. Simwabone murio? Iko MCA wetu wa hapa wa Kimilili ambaye nilitafuta huyo MCA nikamsaidia, akachaguliwa kuwa MCA ya hapa. Sasa amenigeuka, anasema sifai kuwa gavana ya Bungoma, anatafuta gavana mwingine. Huyo MCA mtanifanya namna gani? Mtamfanya namna gani? Anaitwa kumba, anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa Siyeywe. Kufagia imemshinda. Mtampeleka nyumbani ama mtamrudisha? Mtampeleka nyumbani? Nione wale wa kumrudisha. Nione wale wa kumrudisha. Wale wa kumrudisha wako wapi? Kama utamrudisha uinue mkono. Wale wa kumrudisha. Wale wa kumpeleka nyumbani, wale wa kumpeleka nyumbani. Wale wa kumpeleka nyumbani. Mtampeleka nyumbani? Aende afagie huko Eninga. Ama namna gani? Mtampeleka nyumbani? Nikachagua pia dada yangu mwingine kutoka hapa. Mnono ako size ya mattress hii. Mimi nikasema hapa ni kwangu Kimilili. Tukasema tumchague yeye akuwe kama seneta mteule. Akachaguliwa seneta mteule. Sasa hii nikiangalia kwa mtandao, yeye ndio mwenye kuweka pambio huko kwa mtalii ati roho washike ndio mimi nisikuwe governor ya Bungoma. Hiyo ni haki kweli? Akija kufanya kampeni mtalii, mtanisaidia? Mumwambie wachane na kiti ya governor. Mtanisaidia? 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 Nione wale watanisaidia. Wale watanisaidia.
Na maneno yake na mimi tumewachana. Yeye sio rafiki yangu kuanzia leo kwenda mbele, kwa sababu yeye anatafutia gavana mpinzani wangu, na yeye anatoka hapa kwangu Kimilili, na mimi ndio niliweka yeye kwa list ya nomination akakuwa senator wa Bungoma. Mimi nimesema mwaka ujao, na nasema nikirudia, sitapatia nomination hawa watu matajiri wa kusumbua. Mimi nitatafuta mama hata kama anakaa namna gani, tupatie mama hata hiyo kiti ya kuwa senator. Hata kama mama huyu hajui kutumia kompyuta, unakaa tu kwa ofisi, watu wakijaa, unawaambia kwa Kizungu "Wait a minute", unafinya finya kompyuta hivi kidogo hivi, alafu unaendelea kufanya makutano. Ama namna gani? Sasa niko na marafiki zangu, nataka wasalimie. Ama namna gani? Nataka wasalimie, sio? Nataka kwanza huyu, tuanze na huyu Patrick Wandili.
Kimilili woye! Kimilili woye! Muriena! Mheshimiwa Didmus ambaye ni mbunge wetu saa hii amejenga mashule, ametuletea Huduma Center, amebadilisha mambo ya masomo. Mimi kama mwalimu Wandili ninaenda kuendeleza hizo kazi. Mahali amewaachia naenda kuendelea, mahali amewaachia naenda kupeana basari. Mambo ya vijana tutawaweka kwa vikundi, tuwatafutie biashara wafanye, tuwatafutie makampuni na tuwapatie biashara wafanye. Mambo ya wamama, Mheshimiwa amesema wamama ni watu wa muhimu, wao ndio wanachunga sisi kwenye manyumba. Tutawatafutia kuendeleza vyama vyao, kimikanda kyabwe. Wazee hatutawawacha nyuma, na bodaboda ambao wamekuwa marafiki zangu tangu mwaka wa 2018, tunaenda kusukuma kazi na wao, tuwapatie support. Mutanipatia kura mwaka ujao nikuwe mjumbe wenu. Wacha nione wenye watanipatia kura niwe mjumbe wao 2027. Wacha nione wale watanipatia kura nikuwe mjumbe wao. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Huyo Wandili yako sawa? Zamani alikuwa amepotea, lakini kwa vile mimi ni mtu muungwana, sikuenda kumtisha ati oh, usipokuwa na mimi utaanguka kura, usipokuwa hapa. Nikaenda nikambombeleza, akatoka kule kwa DAP akaingia kwa chama yangu ya UDA, na tunakaribisha wale wengine wote, wale watapotea, wale hawatakuja, shauri yao. Nyumba ikifunga, tunaenda kwa wananchi, tunasonga mbele, ama namna gani? Niko na mwingine hapa anaitwa Mattress.
Haya, hebu nione, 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 nione. Vandu ba Kimilili, mulembe, mulembe swaswa, mulembe tete, muli moyo, mwasangale gavana. Asante. Leo hii tumetembea hapa na gavana wetu. Leo hii nimetaka niambie mambo mawili. Vile mlinituma nitembee na Didmus Wekesa Barasa, leo hii niko ndani ya mgongo yake, bamba tu bambe. Ni kweli ama si ukweli? Ni ukweli ama si ukweli? Kwa hivyo nataka nikuambie Mheshimiwa Didmus, leo hii watu wako walikuwa na tamaa kusema ya kwamba baba wetu ametembea kule nje, mwambie akuje atutembelee. Amekuja ama hajakuja? Amekuja. Hebu nione furaha ya mheshimiwa wetu Didmus. Hebu nione, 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 nione. Asante. Cha mwisho, kwa gari kubwa, cha mwisho, Mheshimiwa Didmus, hao watu wetu ambao wa jua kali, hao watu wetu waliamka asubuhi leo na wakaamuka wakakuta vibanda vimeanguka chini. Ninakuomba tu kama baba wetu, hao watu waangaliwe mahali wanawekwa ili wapate kuwa na hasira yao, wawe na ajira yao. Ukiwa gavana wetu utusaidie. Ni ukweli ama si ukweli? Hebu nione, hebu nione mkono mheshimiwa wetu. Asante.
Mimi nimeambia huyo Mattress, amekuja kwangu asubuhi, akaniambia ati kuna barabara pale Stewa inaenda hivyo, kuna watu walikuja pale wakatoa vibanda hapo sababu wanajenga barabara hapo. Nikamwambia wale wa kujenga hiyo barabara ni vijana yetu, Ni watu wazuri. Mimi ninatoa pesa, kama kwa barabara ilikuwa kwa barabara, tutafute mahali ingine vibanda ijengwe, ndio wale wamama walikuwa wanauzia pale wasikose mahali ya kufanyia biashara yao. Nilikuja hapa wakati mwingine miaka 3 ambaye imeisha. Hii wakati nimekuja hapa 3 years ago, ilisemekana wakatoa wamama hapa hii Katiba ground alikuwa ifanye mahali penye watu wanakaa wakistarehe. Wakafukuza wamama hapa, wakakosa mahali ya kuuzia vitu. Mimi niliwaambia vile mimi ni mjumbe ya hapa, mimi ndio mwenye kulalamika. Si nilisema muuzie pale Katiba grounds? Si mnauzia hapo mpaka saa hii? Muendelee kuuzia hapo mpaka vile nitakuwa governor ya Bungoma, niwatengenezee modern stalls ambayo mtauzia hapa kwa barabara. Lakini ukijua nyuma yako kuna duka, kama ule mwenye duka anauza vitu za duka, wewe usiweke kibanda na vitu ya duka ya kuzuia yule. Wewe weka kibanda ya nyanya, kibanda ya njugu, ndio wale wananunua, wewe wasikue kwamba umeblock wale wateja ya yule ambaye ako nyuma yako. Ama namna gani? Niko na kijana yangu mwingine hapa kutoka Maeni.
Kimilili oye! Kimilili oye! Huyu anaitwa Douglas Minyongesa aka Poromoko Junior. Mheshimiwa Didmus Wekesa wa Barasa. Hapa Kimilili, hapa ndio home ground. Hapa ukikanyaga, kanyaga kubwa kubwa. Watu wa Kimilili, mtasimama na Didmus? Mtasimama na Didmus? Ah, wacha nione mikono ya Didmus, ya Didmus, ya Didmus, ya Didmus. Bas, alafu Maeni Ward, Poromoko Junior, niko chonjo, siko chonjo? Niko chonjo. Asanteni sana.
Niko hapa na mama anaitwa Jemima kutoka Mount Elgon. Karibu Jemima.
Kimilili hai! Mimi ni Mama Jemima. Siku ya leo nimefika hapa kuwapatia heko, kuwapatia shukurani kwa kutuzalia kiongozi. Kimilili mnajipenda. Mimi nimetembea hii kaunti mzima. Mheshimiwa, kijana wenu amekubalika. Akina mama hai! Akina mama hai! Mimi mama mwenzenu nimekuja kuwapigia makofi kwa kuzaa kiongozi na kuambia kwamba amekubaliki kwa sababu ya maono yake. Amekubalika kwa sababu ya akili ambayo mlimpatia. Asanteni sana kwa niaba ya Bungoma County, nawapatia heko na shukrani.
Tuko na mwingine huyo anaitwa Nangalama. Alikuwa na kilabu amekwenda Jalale. Ndio huyo hapa ako na mimi, ausalimie.
Abandu ba Kimilili mulembe. Muko chonjo? Gavana ni nani? Gavana ni nani? Harambee! Harambee! Tutasimama na Mheshimiwa Didmus Wekesa Barasa. Wacha nione mikono ya Mheshimiwa Didmus Wekesa Barasa. Mimi watu wa Kimilili tafadhali. Mumbulire bulayi, selekeyanga olutacho, mumbulire. Amaindi amarokotonyo wombakhile siakitako. Wakhaba norura Trans Nzoia. Khulekula chilwane ita. Khulekula chilwane. Nyasaye linda Didmus, Nyasaye linda Didmus. Abandi nababola balecha, banyola Titi wikhale. Imenda! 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 Asante.
Niko na mwingine hapa anaitwa Ngoni, kijana yangu kutoka huko Kabuchai.
Wacha nione salamu za gavana, za gavana, za gavana. Bandu be Kimilili balirebanga Kitimule wenye we Buyumbo.
Efwe khwama eKabuchai iyeyo. Aliyo kama eKabuchai abele mayi be Kabuchai bahuna ne bachayo. Kaloma ali bamayi ne bachayo ali bapa liloko mungo. Kaloma ali nja khubombakhila enju iyo. Ne becha sebecha mungo mwase ta, khubela balarera liloko. Lakini mheshimiwa wefwe Didmus Wekesa ali ano. Olya ne babandu nanu? Okenda ne bamayi nanu? Wacha nione salamu za gavana, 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 gavana. Asante, Wele abalinde.
Era awasalimie ndio tumalizie na huyo mwingine ule. Haya.
Yesu asifiwe. Wapi salamu za Didmus, salamu za Didmus, salamu za Didmus, salamu za Didmus? Mheshimiwa Didmus, leo tumekuja hapa kushuhudia watu wa Kimilili wakikufungua officially, uende utembee nje, utafute kura. Watu ya Kimilili mnafungua Didmus? Watu ya Kimilili mnafungua Didmus? Wekee vidole mbili, wekee vidole mbili, wekee vidole mbili, wekee vidole mbili. Jambo la pili, bwana gavana, sisi hapa Bungoma kule Mount Elgon tumefinya huyo mtalii, saa hii anapumulia mbali kama mgonjwa ya corona, ndio unaona anahangaika hangaika mpaka saa hizi watu wanasema anaitwa Kaniafu. Abadilishe rangi akuwe bluu, abadilishe rangi akuwe yellow, tutaweka yeye kwa wheelbarrow, tusukume Nairobi mahali alitoka. Wangapi wanasema tumsukume arudi Nairobi? Wangapi wanasema tumrudishe kurudi Nairobi? Wanasema kwamba Mheshimiwa Didmus hana ajenda. Mumesikia ajenda, hamjasikia? Mmesikia ajenda ya gorogoro? Mumesikia ajenda ya afya? Kwa hivyo wale wengine sisi tunasema shetani ashindwe, mtalii arudi Nairobi, Didmus aanze kazi. Na wanasema sijui namna gani. Leo ni birthday ya mke wa Mheshimiwa Didmus Barasa. Tunamtakia happy birthday kwa sababu huyo ndio mama wetu wa kaunti mtarajiwa. Watu wa Kimilili muko two term? Watu wa Kimilili muko two term? Fanya two term, two term ya rais, two term ya rais, two term ya rais, two term ya rais.
Niko hapa kabla ya ule atumalizie, niko hapa na huyu mrembo ameniambia anaitwa Chantel. Ameniambia ako grade 4. Na ameniambia anataka kuwasalimia. Nimeona vile amekuja nikasema pengine ni Yesu Kristo. Alafu sisi tumnyime nafasi tukose kwenda mbinguni. Sasa wacha yeye atusalimie.
Habari zenyu? Mko poa? Niko na shairi moja. Niko na shairi moja. Didmus wa Barasa. Karibu. Gavana wetu, twakupenda. Madarasa ya ghorofa umejenga. Tutasimama na wewe kidete. Hata waje wangapi, tutasimama na wewe. Didmus wa Barasa ndiyo gavana mtarajiwa. Asante.
Huyo msichana akae kwa hapa moja, waende walipie yeye gharama ya shule. Haya, dakika moja, dakika moja. Haya, dakika moja.
Oye! Bandu be Kimilili mulembe. Ese bananga bali MCA Muniokholo. Ndiye balanga bali Muniokholo. Wapi salamu za Mheshimiwa Gavana? Mheshimiwa Gavana, Mimi kutoka Kabuchai nimekuja kuconfirm. Watu wa Kabuchai wamenituma wakasema niulize, mumeachilia mtoto wenu atembee? Atembee mpaka Kabuchai? Wacha ni manye embwa ekhwonga khwama emachinjoni, eyo sebechanga yo tawe. Ita. Efwe yefwe nekhwonga khwama emachinjoni, busha buli atala khulia chinyama khwaba nende murere, selia ta. Ita. Wacha nione wale wa kusema kwamba gavana ndiye Didmus, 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 Didmus. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Alafu niwaelezee mahali tutaenda.
Praise God. Praise God. Watu wa Didmus oye! Watu wa Didmus oye! Wapi tutam, wapi wa tutam kwa Didmus Wekesa Barasa? Mimi naitwa Simon Nyongesa na niko na wimbo ya watu wanakupenda, mimi nakupenda, we ndio roho yangu, Kimilili wanakupenda, tutam, wewe ndio tutam, gavana wa Bungoma, wewe ndio tutam, gavana wa kweli, usiwawache. Kimilili oye! Wewe kweli, wewe uwapende, usiwawache. Wewe ndio hao, hao ndio wewe, usiwawache, uongoze kweli, gavana Bungoma, wewe unawajua. Na mbarikiwe.
Huyo pia atanikula 200,000. Sasa fanya hivi. Sasa kitu pale uitoe ile kitu ya ile tu huwa tunasimama pale, mtoe pale isiharibu wananchi. Mtoe pale. Tufanye hivi sasa. Na mama ambaye ni mzee. Unajua mikutano yangu ndio napata mama mzee amekuja kwa mikutano yangu. Kama uko na mama mzee, kama umeelewa? Mama mzee yule hawezi tembea. Yule hawezi tembea. Yule hawezi tembea. Tumeelewana? Yule mzee hawezi tembea. Alafu ndio niwaelezee vile tutafanya. Wewe fanya haraka wewe. Sitaki ukanyage watu. Ndio niwaambie kama tutaenda huku ama tutaenda huko ama tutaenda kule, wale wa kukasirika shauri yao. Ama namna gani? Vile mlinipatia ruhusa ya kutembea, mimi natembea mpaka kule mbele. Ama namna gani? Ama namna gani? Wewe fanya haraka bana. Wewe. Mimi naona tuende hivi, alafu tupite pale kona, alafu tuende kwa uwanja yetu hiyo. Tembelea mbele, huyu akufuata anapotea. Ona hiyo gari, endea tu hapo. Fuata maritimu. Maritimu. Fuata maritimu.
Maritim, wewe. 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 Wewe, kaa hapo, utaumiza wananchi wewe. Fuata pale nyuma. Ulichelewa, uanze kukanyaga watu wewe. Mwenye ako na pikipiki aweke, asiumize wananchi. Msisukume mwenye ako na pikipiki. Aende kando. Hiyo lori isimame. Simamisha hiyo lori, itakanyaga wananchi hiyo. Simame hapo hiyo lori, simame hapo hiyo lori. Wewe, wewe, wewe driver, kaa huku nyuma, utagonga wananchi hapa wewe. Unaenda wapi?
Bodaboda Bungoma kubali. Didmus Barasa. Engineer wa muziki Onyi TV.
Usinikanyagie watu wangu. Ngoja tu hapo kidogo, please. Naomba.
Didmus Barasa. Bungoma gavana Didmus Barasa. Kiongozi mchapakazi Didmus Barasa. Akisema anatimiza. Didmus Barasa. Wamama wamekubali. Didmus Barasa. Vijana wamekubali. Didmus Barasa. Wazee wamekubali. Didmus Barasa. Bungoma imekubali. Didmus Barasa.
Shukisha hiyo watu wako gari hiyo, shukisha hiyo watu hiyo.
Anapendwa sana. Anapendwa sana. Barasa TV, Bungoma, watu wangu Bungoma, marafiki Bungoma, wamama wa Bungoma, vijana wa Bungoma, wazee wa Bungoma, bodaboda Bungoma, walimu wa Bungoma, wakulima Bungoma, wanafunzi Bungoma, kila mtu Bungoma. Chukueni kura, watu wangu wa Bungoma. Chukueni kura, watu wangu wa Bungoma. Kamateni kura, watu wangu wa Bungoma. Kamateni kura, watu wangu wa Bungoma. Vijana wa Bungoma, bodaboda Bungoma, wakulima Bungoma, walimu Bungoma, madaktari Bungoma, kila mtu Bungoma. Kamateni kura, tumpeleke Didmus Barasa. Ametosha gavana. Didmus Barasa. Ametosha gavana.
Ametosha gavana 2027, turauke mapema, tumpeleke Didmus Barasa. Ametosha gavana, ametosha gavana, atakuwa gavana, tunasema Didi.
Kiongozi mchapakazi, kipenzi cha watu wengi, Didmus Barasa, mtu wa kusema na kutenda. Watoto wanapata basari bila ubaguzi wa aina yote. Barabara ziko poa, mashule ziko fiti, hospitali anatengeneza. Na sasa ana graduate kutoka kwa MP kwenda gavana Bungoma County. Wananchi wamekubali na Mungu amethibitisha. Gavana Bungoma ni Didmus Barasa, DD.
Barasa Igwe, Igwe. Barasa Igwe, Igwe. Didmus Igwe, Igwe. Didmus Igwe, Igwe. Barasa Igwe, Igwe.
Barasa Igwe, Omwami Igwe, Omwami Igwe, Barasa tibim, Barasa tibim, Barasa tialala, Barasa tialala, Barasa Igwe, Omwami Igwe, Omwami Igwe, Didmus Igwe, Didmus tialala, Didmus tialala. Chukueni kura watu wangu wa Bungoma, chukueni kura watu wangu wa Bungoma, kamateni kura watu wangu wa Bungoma, kamateni kura watu wangu wa Bungoma, vijana wa Bungoma, bodaboda Bungoma, wakulima Bungoma, walimu Bungoma, madaktari Bungoma, kila mtu Bungoma. Kamateni kura tumpeleke Didi, Didimus Barasa ametosha gavana. Didimus Barasa ametosha gavana. Usiwachwe nje, jiunge na timu Barasa. Usiwachwe nje, jiunge na timu Barasa. Wewe mama njoo, wewe mama njoo, wewe mzee njoo, wewe mzee njoo, wewe kijana njoo, wewe kijana njoo, boda boda njoo, boda boda njoo, jiunge na timu Barasa. Jiunge na timu Barasa. Kula ngoma na timu Barasa. Kula ngoma na timu Barasa. Maendeleo timu Barasa. Maendeleo timu Barasa. Barabara timu Barasa. Barabara timu Barasa. Vitu poa ni timu Barasa. Vitu poa ni timu Barasa. Wewe mama njoo, wewe baba njoo, wewe kijana njoo, jiunge na timu Barasa. Jiunge na timu Barasa. Didmus Barasa ndiyo gavana Bungoma. Bungoma hodi. Didmus Barasa ndiyo gavana Bungoma. Tumekuja na gavana Didmus Barasa, Didi. Hey, hey. Didmus Barasa ndiyo gavana Bungoma. Injinia wa muziki Onyi Tibim. Bungoma gavana Didmus Barasa. Bungoma gavana Didmus Barasa. Kiongozi mchapakazi Didmus Barasa. Akisema anatimiza Didmus Barasa. Wamama wamekubali Didmus Barasa. Vijana wamekubali Didmus Barasa. Wazee wamekubali Didmus Barasa. Bungoma imekubali Didmus Barasa. Ni mchapakazi Didmus Barasa. Anapendwa sana Didmus Barasa. Anapendwa sana Didmus Barasa. Yelelele Bungoma, watu wangu Bungoma, marafiki Bungoma, wamama wa Bungoma, vijana wa Bungoma, wazee wa Bungoma, boda boda Bungoma, walimu wa Bungoma, wakulima Bungoma, wanafunzi Bungoma, kila mtu Bungoma. Chukueni kura, chukueni kura, tunapeleka Didi, Didmus Barasa atakuwa gavana. Chukueni kura, tunapeleka Didi, Didmus Barasa ametosha gavana, ametosha gavana. Tunasema Didi, tunasema Didi, Didmus Barasa ametosha gavana. Kila mtu amekubali, usiwachwe nje. Chukua kura, hebu kamata kura, tunapeleka Didi, Didmus Barasa ametosha gavana. 2027 turauke mapema, tumpeleke Didi, Didmus Barasa ametosha gavana, ametosha gavana, atakuwa gavana. Tunasema Didi. Kiongozi mchapakazi, kipenzi cha watu wengi, Didmus Barasa, mtu wa kusema na kutenda. Watoto wanapata basari bila ubaguzi wa aina yote.
Barabara ziko poa, mashule ziko fiti, hospitali anatengeneza. Na sasa ana graduate kutoka kwa MP kwenda gavana Bungoma County. Wananchi wamekubali na Mungu amethibitisha. Gavana.